Kwa majina yangu naitwa Mikidadi Hassani Athmani. Mimi ndo CEO wa Mabati Zone Tanzania. Tunapatikana Dar es Salaam, pia tuna ofisi yetu Dodoma. Lengo kubwa la kuwa pamoja hapa ni kukabidhi vifaa vya michezo kwa timu ya Buguruni Veterani ambayo inashiriki Veteran League. Ni ligi ambayo kama ilivyokuwa ligi kuu, ni ligi ya maveterani, wazee waliocheza zamani kwa vilabu mbalimbali. Kwa hiyo Buguruni Veterani nao wana timu yao inashiriki. Mimi mbali na kuwa CEO wa Mabati Zone Tanzania, pia ni mdau wa Buguruni Veterani, ni mchezaji pia anacheza. Kwa hiyo lengo nikaona niweze kuisupport timu yetu. Lengo tuweze kushiriki na sisi, na sio kushiriki. Buguruni Veterani wameahidi tuko na walimu wanaenda kupambana kwa mara ya kwanza waandike historia kuchukua ubingwa. Kwa hilo ndio lengo kubwa. Sisi Mabati Zone Tanzania lengo letu kubwa ni hilo, lakini pia kuweza kuwafikia wadau na sisi kuweza kutambulika zaidi. Watu wote ambao watakuwa wanashiriki katika masuala ya michezo tunaweza tukawa tunawasupport kwa namna moja au nyingine. Hiyo inakuwa ni kama shukrani kwa kile ambacho tunakipata. Kwa Mabati Zone Tanzania tunawakaribisha wadau wote wana michezo ambao ni vijana, wazee, mshiriki michezo na pia mfikie malengo yenu. Malengo ya kila mmoja au kila Mtanzania aweze kuishi maisha bora, na maisha ni nyumba. Kwa hiyo kama utajenga, ukitaka kuwezeka basi ezeka na sisi Mabati Zone Tanzania tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Sisi hapa tunatoa huduma za mabati ya aina zote. Kama tunavyoona tuna bati za migongo mikubwa, migongo midogo, bati aina za vigae na vigae. Mabati yote yanapatikana kiwandani kwetu. Sawa? Na mabati yetu yapo kwa geji tofauti tofauti. Kwa hiyo mbali na michezo, tutapokuwa tumepata muda pia mtatutafuta katika peji zetu kwa kutoa elimu mbalimbali. Maana usije ukanunua bati bila elimu. Lakini sisi Mabati Zone Tanzania tunakuchagulia kwamba kampuni hii ni bora, nunua kampuni hii, kampuni hii inadumu. Hatuepondi kampuni yote kwa sababu sisi hapa lengo ni kukuhudumia. Kwa hiyo tunakushauri nunua kilichopo bora kulingana na bajeti zako. Tunajua kuwezeka ni gharama. Kwa hiyo Watanzania, mnapokuwa mnataka kuwezeka basi ezekeni na Mabati Zone Tanzania, ambao namba zetu zitakuwa zinapita hapo, mnaweza mkatupigia au pia nikawatajia. Tunapatikana Dar es Salaam. Namba zetu ni 0766 61 66 76. Pia tuna namba ya Tigo 0655 08 1773.
Kwa majina naitwa Omari Mbweze, ni mwalimu mkuu wa Buguruni Veterans. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada ambao tumeupata wa hivi vifaa, kuna jezi, kuna mipira, kuna soksi, kwa sababu huwezi kucheza ligi bila kuwa na vifaa. Kwa kweli tunamshukuru sana CEO wa Mabati Zone kwa msaada aliotoa. Uwe mfano kwa watu wengine kusaidia timu za wazee, sio vijana peke yake. Kwa mara ya kwanza ligi kuu ya wazee imeanza Tanzania. Buguruni Veterans tukiwa tumo kwenye ligi. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza na kitu cha kufurahi kwa timu yetu ya Buguruni kupata nafasi hii. Ndio maana wenzetu wa Mabati Zone wameona tudhamini ili tushiriki ligi vizuri. Na mechi yetu ya kwanza tunaanza mechi na Yanga. Yanga Veteran ni mechi ngumu, mechi nzuri ambayo itaonyeshwa. Kwa hiyo naamini kwa msaada huu hapa timu itafanya vizuri. Kama nilivyosema, si mechi yetu ya kwanza tarehe 28 tunacheza na Yanga. Tutaogopa jina la Yanga kwa sababu ni Yanga. Ni kweli Yanga timu nzuri na wachezaji wa zamani wazuri ambao walicheza hapo nyuma. Hata sisi tunao wachezaji ambao walicheza huko nyuma, tunao wachezaji kutoka JKT, tunao wachezaji kama Yanga, kama Kipanya Malapa alikuwa Yanga miaka ya nyuma huko, akatusaidia. Watu wengi tu ambao walicheza zamani, ila hatutaki tuwataje sana hapa, baadaye tukataja siri zetu, watakuta siku hiyo uwanjani, watawaona siku ya mechi.
Tajibu swala la kwanza kuhusu gharama ya udhamini kuhusu tu jezi. Maana tuna jezi za nyumbani, tuna jezi za ugenini, tuna jezi za walimu, tuna jezi za mazoezi, tuna soksi, kuna jezi za makipa. Sawa. Kwa kila pea kwa wachezaji ni jezi 48 tumechukua. Kwa gharama ya haraka haraka ni kama 3 milioni imekata, lakini sio kitu. Tunaamini wanakwenda kushiriki Na hichi kinachofanyika kwamba hatupotezi, sababu katika wao tayari tumeshapata wateja, huku tunadhamini katika wazee tayari tumeshapata wateja. Sawa. Kwa hiyo kwa ambao nao mnatuangalia, ambao mnatusikiliza, mkinunua kwetu hamjapoteza, kwa sababu bado hii return itarudi. Huwa tunashiriki katika charity tofauti tofauti. Hii tumekuja ya michezo, lakini huwa tunashiriki vitu vingine, tunashiriki kutembelea watoto yatima wanaoishi mazingira magumu. Sawa. Kwa hiyo tumeanza na hili la michezo nalo tumelishiriki. Kwa hiyo tunapokuwa pia tuna matukio mengine tunayafanya, tutatumia muda wetu na fursa kuwatangazia pia kuweza kuwafikia Watanzania wote.
Jina naitwa Juma Yusuf Masasi, ya maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Ya mimi niko hapa Buguruni kwa sababu ya kuisemea kampuni kubwa sana ya mabati, Mabati Zone Tanzania. Hakuna kampuni bora na nzuri kama hii. Niwahakikishie Watanzania wengi ambao wanajenga nyumba sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam na mikoani kwa ujumla, Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa Mtanzania. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa mtu yote ambaye anajenga Tanzania. Wana mabati bora na mabati haya yana warranty takriban miaka 10 kama sikosei. Ya mabati haya pia hata ukiweka ukiezeka hayabadilishi rangi, kwa sababu kuna mabati baadhi ya makampuni ndani ya miezi 6 tu uweze ukajua kama ili jekundu au jeusi. Kwa hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania waje wanunue Mabati Zone, kampuni kubwa ambao wana uwezo wa kukusafirishia hadi kokote ambako unakutaka. Kama unataka Lupembe, Njombe, Ifakara huko Mbeya, Arusha, Mwanza, wanakusafirishia. Jukumu lako kubwa kuja Mabati Zone upate huduma nzuri kabisa. Kwa hiyo mdhamini mkubwa kwenye ligi yetu ya maveterani wale wazee, mimi Kinyago Tabata nilikuwepo pale siku ya uzinduzi pale KMC, niliona burudani nzuri kabisa. Kwa hiyo nampongeza kiongozi hapa, na pia ametoa chachu kubwa sana kwa Watanzania, na pia nadhani serikali kwa ujumla watazidi kumsupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia wazee wanapiga mpira safi kabisa, vipaji safi. Kwa hiyo kama Watanzania tu enjoy kuona wazee wetu wa Kongo ambao wanacheza mpira safi, burudani nzuri kabisa. Na pia unapoangalia burudani hakikisha unafuatilia kampuni bora kabisa ya mabati, unanunua safi kabisa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, na pia mimi shabiki wa Simba lialia sana, na niko na mwenzangu hapa pacha wa Yanga, huyu naye pia mpambanaji mwenzangu kwenye timu yake na mimi pia kwenye Simba yangu. Niwaombe wana Simba wote wanaoanza kujenga hadi sasa tuje tununue mabati haya safi kabisa. Kinyago Tabata nawahakikishia kwa 100% kwamba ni kampuni bora ambayo tuitegemee, itatuletea mabati safi kabisa na yapo na wanapatikana kwa wingi kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie, karibuni sana Mabati Zone. Tuko hapa Buguruni na pia wana matawi yao sehemu mbalimbali, wako pale Matumbi, wako Dodoma na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo Kinyago Tabata nawakaribisha sana kwenye kampuni hii, bila shaka kitu bora unapata kutoka Mabati Zone.
Kwa majina anaitwa Idrisa Zakaria Kaimba, jina maarufu ananiita Shetani wa Yanga. Mungu alivyoumba watu, kuna watu wengine aliwaumba akawapa vibali. We kazi yako sio kuwa dereva, kazi yako sio kuwa sui mwalimu. Nimekutuma duniani uende ukawasaidie watu kuwauzia mabati. Hiyo ni amri. Huyu kapewa kibali na Mungu. Mabati, Mabati Zone Tanzania kokote uliko yanakuja, si mwingine. Mabati Zone.
Zone.
Kaamua kusema sasa, kwa sasa hivi hela zangu nilizonazo Mungu alizonitunuku na mia kudhamini sasa ligi ya mababu. Jamani, pigeni makofi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaoniona kwenye ndugu waandishi wa habari, Tanzania ina hela. Tanzania ina watu wenye roho nzuri. Mabati Zone kwanza unapolipiga ukiliona kwa mbali unasikia raha. Juzi nilikuwa kwenye ndege mimi nasafiri nikachungulia nyumba, watu wote wanachungulia. Haya ndio yanaitwa mabati, Mabati Zone TZ Tanzania.
Zone.
Hakuna bati kama hili. Ukitoka hapo ukaenda kununua mabati mengine nakupa miaka miwili yanaharibika. Lakini bati Zone TZ ni bati bora.
Mabati Zone.
Mastaa wote sitaki wataja jina. Mastaa wote Tanzania wale wakubwa wamenunua Mabati Zone mpaka wanaenjoy nayo. Mabati Zone mpaka Marekani kule kuna Mabati Zone.
Mabati Zone.
Hela yako haiharibiki. Ukinunua Bati Zone ukaliweka likaharibika, ndani ya miaka miwili mitatu, popote utaponiona wachukue kisu na kitu kirefu kama cha Masai, wakisugue kwenye jiwe hicho kisu wakinoe, bati likuharibikia, kisu wakinoe wa halafu wanaanza kwenye mti wa umeme, wale wataonunua wakikate kichwa.
Mabati Zone.
We wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige penalti.
Mimi naamini huwezi kukatwa kichwa kwa sababu ni Mabati Zone, ni mabati uhakika kabisa. Kila Mtanzania atakayezeka atashukuru Mungu na atakuja kutoa shukrani kwenye kampuni yetu ya Mabati Zone.
Nashukuru ndugu waandishi kufika pa Mabati Zone eh? Ya, hata mimi bibi yangu kajengea Mabati Zone mpaka leo nyumba yake iko safi kabisa, haina madoa ya aina yoyote kabisa. Pia nashukuru sana braza mkurugenzi kudhamini wazee wetu. Hata mimi ni mmoja wapo katika mpira jamani. Nitacheza huo mpira. Au mbona kama hamtaki? Yeah, mimi sina mengi ya kuongea sana ila nashukuru sana kwa support hii ambao wenzetu wanajitokeza kusapoti wenzao. Kwa hiyo kuna watu wengi wana pesa nyingi lakini kusapoti ni kitu ambacho ni Mungu tu, ni kibali toka kwa Mungu nadhani. Yeah, mimi sina mengi ya kuongea sana. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa kila Mtanzania. Naitwa Zuwena wa Diamond, ni msanii, nitakuwepo hapo.
Nashukuru kwa jina naitwa Adija Shabani Nyangasa. Mimi ni mmoja wapo wa wateja wa Mabati Zone na site yangu Kigamboni. Nilivunja vikoba mwaka jana, nikanunua mabati mpaka sasa hivi yako vizuri, na mwanangu naye ana site yake, nikamshawishi naye akaja akachukua Mabati Zone akaezeka. Ni mazuri, yani ni mazuri, hayaoti kutu wala hayana tatizo la aina yoyote. Nashauri kwa wasiopata mabati, naomba waje wachukue mabati. Nilisafishiwa mpaka Kigamboni kwenye site yangu bure tu, hamna tatizo la aina yoyote. Na mimi nikamshawishi na mwanangu naye akaja akachukua akapelekewa naye mpaka kwenye site yake. Nashukuru kwa hilo. Mungu awabariki, muendelee na kazi nzuri ya kuboresha mabati.
Mimi Mikidadi Hassan Athmani, CEO wa Mabati Zone Tanzania, natoa shukrani kwa waandishi wote mliofika. Natoa shukrani kwa Watanzania wote ambao wanaona video hii, wanaona clip hii inatembea. Mbali na kutoa shukrani, nawashukuru pia wote ambao wametumia bidhaa zetu na wameona uimara wetu. Na napendekeza kama unataka kununua, una ndugu yako anataka kununua, una jamaa yako, basi mpatie namba zetu sisi hapa Mabati Zone Tanzania, tutamhudumia kwa uaminifu zaidi. Kama mnavyoona tunasema Mabati Zone Tanzania, ubora wa kuaminika zaidi. Hili neno ni neno pana sana, sawa? Ubora wa kuaminika zaidi. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama imani. Kwa hiyo tunakujengea imani, tunakupa kilichopo bora, sawa? Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi tunaweza tukawasiliana kwa namba 0766 61 66 76 au 0655 08 17 73 au 0758 08 17 73. Mabati Zone Tanzania, ubora wa kuaminika zaidi. Tunazo bati za geji 30, geji 28, naweza mtazichukua kwa picha. Bati aina ya kama hizi zinapatikana kwa bei nzuri kabisa, sawa. Pia tuna bati za migongo, tuna hichi kigae hapa. Hichi ni unique kabisa. Kigae hichi ukiwa uko ndani mvua ikinyesha basi wewe huwezi kujua kama nje kuna mvua. Sawa eh? Hichi ni cha kishua. Cha kishua zaidi. Warranty yake hii ni miaka 30. Sawa? Hii inaitwa stone coated kitaalam, lakini hichi ni kigae. Imetengenezwa na madini ya aluminium. Sawa? Na zinki. Kwa hiyo karibuni sana Mabati Zone Tanzania, tunapatikana Tabata Matumbi, tunapatikana Buguruni, tunapatikana Dodoma, St. John. Natoa shukrani zangu za dhati sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Kunapokuwa kuna matukio mengine tukiweza kualikana basi tufike kwa wakati. Asanteni sana.